Yes, mtazamaji wa Power TV, kwenye mic ni Mr. Uwezo Power na kwenye kamera hapo tuko na ndugu yetu Akili ambaye anatushikia matukio ya siku ya leo, na siku ya leo tumekuja kummeet dada mmoja hivi ambaye ametamba sana maeneo ya media ama tunaweza tukasema maeneo ya mitandao. Kwa majina sijajua, lakini yeye mwenyewe ataenda kusema jina lake. Kwa hivyo dada anaishi maeneo ya Linköping hapa, kwa hivi nakuomba twende tukamsikilize kidogo kwa mawili matatu, tusikie atatuambia nini kuhusu superstar wake mrembo huyo. Nifuate kidogo hivi. Wow. Yo, mrembo mwenyewe ndo huyu hapo. Mambo vipi dada?
Poa, mzima.
Mzima vipi hali?
Safi za kwako.
Ujambo?
Si jambo.
Za kupendeza?
Nzuri.
Da, yani wewe unakuwaga wapendeza kila time.
Kawaida yangu yani.
Kawaida yako.
Yeah.
Ah, dada, labda unaweza ukawaambia wadau unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Divine au ukitaka unaniita Queen Diva.
Queen Diva.
Yes.
Mbona hilo jina ni kama nishawahi kulisikia sehemu?
Yeah, ni hivyo tu.
Wewe ndo ile Queen Diva msanii wa Tanzania ama?
Hapana, sio mimi.
Oh.
Yeah.
Wewe ni Queen Diva mwingine.
Yeah.
So umetokea wapi mrembo?
Nimetokea TZ.
Umetokea TZ. Una muda gani hapa Sweden?
Na mwaka na nusu tu.
Una mwaka na nusu. Oh, vizuri sana. Bado unasoma ni?
Yes, nasoma.
So unaweza ukatuambia kilichokuleta hapa Sweden ni kitu gani?
Nakuja kuishi tu hapa Sweden.
Kuishi Sweden.
Yeah.
Unaonaje Sweden na Tanzania?
Napapenda tu, hapa ni pazuri sana kuliko Tanzania.
Wow, kumbe kuna watu wanapenda countries zingine bana. Yaani amekosa kupenda TZ mahali ambapo sijui ni kuzaliwa huko, kuishi huko nini, amekuja amependa Sweden. Sweden is a good country bana. So, yeah, Queen Diva. Unaweza ukatuambieje kuhusu historia yako kidogo ya maisha?
Aha, sio lazima niweke story yangu public hapa, hiyo ni ya inbox.
Inbox.
Yeah.
Kwa hivyo umeambia watu wakufuate inbox.
Yes.
Unaweza ukadistribute number ama
Hapana, namba yangu sio ya kila mtu.
sio ya kila mtu?
Inalipia bana.
Kama milioni ngapi ili labda ule shemeji kule.
Milioni 50 tu.
Oh, una mume ama?
Yes, na mume.
Na watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Na jamaa yuko hapa hapa?
Jamaa ipo Tanzania.
Na kwa nini alibaki Tanzania?
Alibaki tu kwa bahati mbaya tuseme hivyo.
Bahati mbaya.
Yes, unajua mambo ya pale nani UNHCR yanazingua sana.
Kwa hivyo umepangaje ili jamaa kukute hapo kesho?
Na miss kila siku tu.
Kila siku.
Atakujaga tu one day.
Unaweza ukamwambiaje hata mawili, mwambie pale kwenye kamera.
Nampenda sana, hey.
Mshikaji wangu popote ulipo, Queen Diva anakulove sana, anakumisi sana. Kwa hivyo usikose kuja kwa ajili yake, na huko usifanyefanye mambo mengine. So unaweza ukajisikiaje ukisikia jamaa huko mahali alipo TZ kachukua mzigo mwingine?
Kawaida tu, si ameamua lakini.
Kawaida, lakini itachoma
Kawaida tu. Kidogo sio sana.
kidogo, sio sana.
Yeah.
Queen Diva, mimi kuna skendo ambazo nimesikia zaidi sana za sherehe ya wakina mama ambayo itakayopitika hapa maeneo ya Linköping. Unaweza ukawaambia watu waje kuhusu hicho kitu?
Wakaribie tu, tupo, wakaribie, sherehe itakuwa vizuri, ya tutaenjoy sana siku.
Na wewe umejiandaaje kuhusu hiyo sherehe?
Najiandaa kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Yaani utakuwa uko fit
Yaani katikati.
katikati.
Yeah.
Watu yeah, huyu ni Queen Diva bana kutoka maeneo ya Linköping. Na Sister Queen Diva, nilisikia skendo zingine ya kwamba wewe ulikuwa unaishi maeneo ya Malmö kule. Kivipi ulihamia hapa Linköping?
Nilihamia pale shopping kwa sababu napapenda, nilipapenda sana.
Ulipenda Linköping?
Ndiyo.
Kuna kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi sana hapa Linköping mpaka ukapenda Linköping?
Siwezi nikasema kuna kitu fulani ambacho kinivutia cause nilikuwaga sijafikaga hapa. Nilikuwaga sijapaona kama pakoje, lakini nilipenda tu, nilitokea kupenda tu na sisi tuende shopping na hivyo. Basi.
Oh.
Yeah.
Ama kuna kitu fulani ambacho kilikukera pale maeneo ya Malmö mpaka ukasema mimi niende nikaishi Linköping?
Hamna, sijakereka na kitu chochote pale Malmö. Sema nini? Contract ya pale iliisha. Basi.
Oh, yani kuna kuaga contracts.
Yeah, kuna kuwaga contract za nyumba kama watoto tungena nafika hapa Sweden. Sika vile wakimbizi tunapewa ma contract ya kuishi miaka 2. Sasa iliisha, ilienda kuisha. Ndio maana tukaona tutafute nyumba, tukawahi kupata pale shopping, ndio maana tulihamia hapa.
Oh, na mpo watu wangapi ambao mlihamia hapa Linköping?
Watu nane.
Wanawako watu 8. Kwa hivyo mko wadada wangapi na wanaume wangapi?
Wadada tupo wadada wanne. Mchanga na mwanangu, wadada wanne.
Mwanao hajawa dada, hivyo nini?
Hamna, wadada watano.
Wadada watano.
Ya, watano. Ni wadada.
Aha. Mhm.
Ya, wadada watano.
Aha.
Na wavulana watatu.
Watatu, watatu.
Ya. Ya.
Oh, nike bro, yani sister amesema wako watu 8. Kwa hivyo unaweza kama mtu ameamua kuja kujichombeza kidogo kidogo hapa, anataka sometime masuala ya kufunga ndoa, unaweza ukamwambiaje?
Kufunga ndoa kiaje? Sijakuelewa. Funguka.
Labda kuna jamaa fulani hapo kwenye Power TV ameangalia amesema, da, huyu dada bana mimi nimemind nini na hivyo nimempenda sana na anataka kuja akuwekee mihela fulani hivi, unaweza ukamwambiaje wewe?
Naweza kaambia tu bado sana.
Bado sana. Ile wimbo wa sijui ni nani yule alisema bado sana. Eti bado sana. Ndugu yangu bado sana. Kwa hivyo kama ulikuwa unafukuzia fukuzia hapa, bado sana.
Bado sana.
Yaani nakwambia bado sana. Hapo ni fiti kabisa mrembo, eh?
Yeah. Yeah.
Na kwa sister, twende kwenye mitandao ya jamii. Nilisikia kuna skendo ambazo zimevuma zaidi sana, eti kuna jamaa ambaye unatoka naye hapa Sweden.
Ah, wapi?
Wapi?
Uongo mwingi.
Usio unadanganya kwa sababu ya Shemela kule ataona nani akasema, kumbe mke wangu ameshaanza kufanya hivi.
Haijawahi kutokea hata siku moja. Haijawahi kabisa.
Na unaweza ukamwambia, unaweza ukamwambia aje mume wako?
Naweza nikamwambia tu yani asisikie maneno ya watu. Asije akapata pressure bure. Hakuna lolote.
Hakuna lolote.
Yeah.
Bwana ni wako, bado anakupenda, bado yani anakulave. Anakulave. Kwa hivyo usikuwe na nani zingine za kusema oh, bibi yangu ameenda huko ama mke wangu ameenda huko amekuwa vingine vingine. Bado sana.
Yeah.
Umeona, anakusubiri. Mungu akikujalia ukija Sweden hapa mambo anakuwa fresh. Je, bwana wako akibahatika kwenda Marekani utafanyaje?
Anaenda tu, si kawaida, lakini anakwambia Mungu akishapanga mwanadamu hawezi akapangua.
Lakini
Kama ni riziki yangu itabaki kwa yangu, na kama sio ya kwangu hata sipoenda Marekani itakuwa ngumu sana kukutana. Lakini kama ni ya kwangu sitakuwa na haja ya mwanaume yoyote na hatakuwa na haja kusema eti aoe.
Kweli?
Yeah. Kilicho riziki hakiliki, na kama sio ya kwangu basi imeisha hii.
Wow, na mbona nilisikia jamaa wako kule Tanzania kuna dada fulani hivi ambaye anatoka naye. Ulishasikia hizo skendo?
Nisikie ni kawaida ya wanaume. Mwanaume habebi mimba, ni kawaida tu, hata akitoka na mia nasikia kawaida tu. Yeah.
Hata akitoka na 100.
Hata akitoka na mia ni kawaida, kwa sababu yeye atabeba mimba azae. Mimi nikibeba mimba huku ndo anasikia vibaya kabisa, lakini yeye habebi mimba kule, atazaa tu ni yule yule.
Kwa hivyo hata akizaa kule upo tayari kukaa naye.
Ah, kizai usi anakuwa mume wa mtu tena, hapana, siwezi.
Kuna kuzaa na kuoa. Umeona kuna vitu viwili tofauti ama vipi? Naweza nikampa msichana mimba lakini nisimuoe. Lakini naweza nikamuoa mwanamke ni kitu kingine. Sasa ukisikia bwana wako alibebesha mimba lakini hajaoa, wewe unaweza ukafanyaje?
Ah, naweza nikapunguza. Kama ilikuwa undra napunguza kwa fence.
Kama ilikuwa 100 napunguza inakuwa 50, ndugu yangu. Kuwa makini. Be careful hapo TZ.
Aki.
Akuwe makini ndio namwambia hivyo. So unaweza ukawaambieje wadau kuhusu life hapa Sweden?
Yeah, life ya Sweden ni nzuri tu. Tunakaribisha, karibie, tupo hapa.
Na mbona watu wa Marekani zaidi sana wanawacheka sana madada wa Sweden sijui hivi na hivi nini na nini? Unaweza ukawaambiaje wale?
Naweza kuambia tu wasiwa wepesi wa kuropoka mambo ambayo hayajui, kwa sababu mimi siwezi nikasema Marekani kuko hivi kuko hivi na mimi sijapafika. Na yeye hawezi akaongea Sweden pako hivi pako na hajapafika. Kwa sababu mtu anaongea kile kitu ambacho ana uhakika nacho. Niwaambie tu watulize midomo, waache tu kuongea sana mambo ambayo hayajui.
Wow, huyo ni Queen Diva anakuambia wherever you are, hapo ndo life yako iko fresh. Umeona? Kwa hivyo si eti kwa sababu upo Marekani, yeye upo Sweden hapa, si umeona mtoto ameng'aa, amependeza, amedamshi nini? Umependeza sana Eh?
Asante.
Mpaka kuna jamaa yangu fulani hivi fanyaga kuona picha yako kwenye Instagram akasema, huyu mrembo bana mimi niki Kwa hivyo naweza nikamwambiaje yule rafiki yangu?
Kawaida.
Si ndio hivyo bana Hamisi, eh? Ndio hivyo eh.
Mwambie yeye asante tu, niseme asante.
Na mbona alikupenda sana mimi?
Mimi nilikwambia bado sana.
Na nilisikia kuna bifu kati yako wewe na Filo. Vipi unaweza kumwambia?
Acha kujikausha, uongo.
Hamna, Filo, mlikuwa marafiki sana sana, nikikumbuka hapo, sijui ilikuwa mwaka juzi mwaka jana hapo mlikuwa mabesti sana, kwenyewe upo Filo yupo, na kwa sasa nasikia mna beef moja kali, yani hakuna mtu ambaye anataka kumuona mwenzio. Kwa nini?
Amna, mimi sijawahi kuwa urafiki na Filo hata siku moja. Sema ni Filo namchukulia kama mdogo wangu. Ni mdogo wangu, tunanitaga dada kama hivyo.
Na mbona nyinyi wote mko kama Olika hivi, mko the same age na mbona unamuita mdogo wako?
Tunaweza kuwa ulika kwa kuona muonekano nene nini, tuko sawa sawa, lakini kimiaka na mzidi.
Really?
Yeah.
Ah. Filo, nitakuja kwako uniambie vizuri. Queen Diva, naona kabisa uko umedamshi kabisa dada yangu, na nikiangalia uko fresh, yani mtoto mtoto kweli. Na labda unaweza ukawaambia wadau au wakina mama wale ambao wanaogopa kuja kwenye sherehe ya tarehe 25 ambayo itakayofanyika hapa Linköping, unaweza ukawaeleza kitu gani ili wapate ule mhamko wa kusema na mimi nitaenda kwenye sherehe?
Kwanza naweza kuambia tu karibu sana, wakaribie, wajisikie huru kama nyumbani tu, nyumba zipo, chakula kipo na mambo mengine, wakaribie tu.
Kwa hivyo wewe una uwezo wa kukaribisha kama watu wangapi?
Yote ile tu ambaye anajisikia nitaenda kwa Diva, hata mia wote, hata wote tu waje tu. Nyumba zipo, kila kitu kipo, waje tu, tunawakaribisha.
Wow, mmekaribishwa mama. Wewe jilipie nauli ndugu yangu. Ukijilipia nauli hapo mambo itakuwa fresh. Lakini naona kuna watoto wengi sana hapa, nini unasikia sikia hizo kelele nini?
Yeah.
Hao watoto wote wa kwako?
Yeah, wa kwangu.
Ulisema una mtoto mmoja lakini kelele ambazo zinapigika hapa ni nyingi sana.
Mtoto sio wa mtu mmoja tu, wote ni wa kwangu. Niliyemzaa ni mmoja, lakini wote hao ni wa kwangu.
Wow. Vizuri sana ndugu yangu, Diva ukija kwake jipange bwana. Ana watoto wengi, usifikirie eti ni nini tu, lakini ana watoto wengi. So nashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Power TV kutoka hapa Sweden. Kwenye mic ni Uwezo Power, na nyuma ya kamera hapo tuko na ndugu yangu Akili. Huyo ni cameraman wetu kutoka maeneo ya Linköping. Ndo anatuchukulia matukio ya siku ya leo. Asante sana na Mungu akubariki.